Nipo Bwanga wilayani Chato mkoani Geita. Ni ziara ya mwenyekiti wa chama cha WAWATA nchini Tanzania, ni katika kutembelea waganga wa tiba asilia, kuangalia changamoto zinazowakabili pia na kuibua hoja na mambo mengine yaliyoko katika ziara hii. Lakini pia tumefika katika familia ya mganga Chanila, tumejionea shughuli zilizopo, ni himaya kubwa na usafi unaendelezwa vizuri. Kila nyumba tumeona hapa pia, kila nyumba ya mgonjwa kuna choo chake. Hiyo inaonyesha kuwa amejikita katika kuondoa magonjwa ambukizi. Mimi ni Kassim Limbasa, fuatana na. Hivi sasa nazungumza na mwenyekiti wa chama cha WAWATA nchini Tanzania. Katika ziara yake hii tutafanya naye mahojiano kujua mengi, nini hasa kilichomsukuma hadi kuanzisha ziara hii. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Bujukano Mahungu John, ni mwenyekiti wa chama cha waganga Tanzania kinachojulikana WAWATA.
Tuambie msukumo wa ziara kuwatembelea waganga unaoongoza.
Nimeona nitembele waganga ambao ni wanachama wangu, nione hali jinsi wanavyofanya kazi zao, kwa sababu nisiwe mwenyekiti wa kukaa tu ofisini bila kuzunguka sehemu mbalimbali kuona mazingira wanaoishi. Ndio maana nimeona sasa nifike kwa mzee hapa, na kweli nimefurahi, mazingira ni mazuri sana, lakini wagonjwa wapo wengi, na kweli anajitahidi mzee anatibu. Lakini lilichonifurahisha sana, unajua mazingira ndio kitu kikubwa. Unapotunza mazingira katika kwenye fani yako, kwenye familia yako, ni tayari unaibua changamoto nzuri ya kuleta uponyaji. Maana yake unapoharibu mazingira tayari hata jamii inayokuzunguka itakuwa imekusuta. Lakini jamii inayomzunguka mzee Chanila na yenyewe imenyosha maelezo kwamba mazingira yake ni mazuri sana kama unavyoona hapa.
Matibabu ya tiba asilia yanahitaji sana mitishamba. Tumeona kumekuwa na ongezeko la upungufu wa misitu. Wewe kama mwenyekiti, ni ipi kampeni yako kuhakikisha kuwa pia nyinyi waganga mnarudisha hadhi ya nchi yetu na bara la Afrika?
Sisi waganga wa tiba asili tulikuwa tunaiomba serikali sana ijue miti asili ni yetu. Miti asili hii inatokana na dawa. Wanapokuja sasa kuilinda watu ambao hawaifanyii kazi, maana yake inapotea. Kumbe maana yake sisi waganga wa tiba asili tukiilinda misitu yetu, kwa sababu tuko wengi sana waganga. Ukikuta kwenye mtaa mmoja unakuta waganga zaidi ya 20. Kwa nini tusiwe na uwezo wa kuilinda? Mimi ndo nafikiri tupige kampeni wa kuitunza misitu yetu ya asili ili isipotee. Lakini lingine, watoto wetu tunaowazaa kule mitaala ya shule wafundishwe miti ya asili ni nini, wasije wakawa wanafundishwa tiba asili ni ushirikina. Hilo ndio nilikuwa naliomba sana. Serikali kama inataka miti hii iendelee kuwepo shuleni, midahala iwekwe ya kufundishwa kabisa miti ya asili. Miti ya asili ni dawa na ni tiba dawa. Kwa hiyo watoto wakijua miti ya asili ni dawa, wataihifadhi, wataitunza. Ndio kampeni yangu.
Ziara ya mwenyekiti wa chama cha UWAWATA imeongozana pia na waganga wa tiba asilia wanaodumisha mila na desturi. Hivi sasa nitazungumza pia na mganga mwingine kutueleza chimbuko hili ni uchawi au ni uganga kama tasnia nyingine huko mahospitalini. Karibu.
Sawa. Sio uchawi. Huu ni asili ya wahenguzi kutoka zamani. Huu sio uchawi.
Tunajivunia nini katika tiba ya asili? Kwa sababu mara nyingi tunapigwa vita na kutupiwa na kunyoshewa vidole pindi majanga yanapotokea kwenye tasnia yenu.
Mimi tunaona kwa taasisi yetu, ninaona uganga ni asili wa babu zetu, wahenguzi na wahenguzi. Ndio walianza baada kutoka haya kutokea kwa wahenguzi mpaka sasa hivi tunayo. Sio kusema hivi tunajivunia lauda ni uchawi, sio uchawi.
Tumekuwa tukiona tu kuwa wanaume, wanawake wanatupiwa lawama kuwa ni washirikina. Kuna watu wengine hapa pia wanaendesha tasnia hiyo ambao ni wakina mama pia, si tu wanaume. Karibu kwa majina yako. Karibu kwa majina yako, tuambie.
Kwa jina naitwa Shinje Bundala.
Je, uganga sio uchawi?
Uganga sio uchawi.
Thibitisha kwa Watanzania, maana wanakutazama. Tunataka tudumishe mila na desturi kuwa tiba yetu ina nguvu kiasi gani.
Tiba yetu ina nguvu, maana tumeikuta, tumezaliwa tukaikuta. Babu zetu ndio walikuwa wanaifanyia kazi.
Choo zake ni hapa. Maana ukitoka tu nyumba hii ukakuta choo na bafu. Lakini ukitoka tena hapa unakuta nyumba nyingine, unakuta choo.
Maana yake kama angekuwa mtu mwingine, maana yake angejenga choo moja hapa.
Sasa mbona mfanyi kazi mheshimiwa?
Nyumba zote hizo wangejihudumia choo moja. Lakini kwa sasa unaona kabisa hivi, hii nyumba choo yake ile pale na ile nyumba choo yake hizi. Kwa hiyo ndio mazingira ambayo tunataka yawe masafi.
Aka kakopo ni kanini? Dawa.
Ni sabuni ya maji ambayo mtu akitoka chooni ainawe. Huwezi kunawa ndio uingie chooni. Maana yake unatoka chooni ndio unainawa hii. Ndio maana na mzee akaweka hapa, kaning'iniza hapa. Unaona hayo mambo?
Kweli mnapata semina hizo wenyewe waganga?
Semina tunayo kwa sababu kikubwa ni usafi.